Yes, ebana, kuelekea katika mchezo wa mkondo wa pili robo fainali kombe la shirikisho barani Afrika siku ya tarehe 23 ya Jumamosi ilifanyika press conference huko nchini Afrika Kusini kuelekea katika mchezo huo. Nafikiri tumeona kocha wa Simba akizungumza, lakini pia mchezaji wa Simba Larry Bwalya akizungumza kuelekea katika mchezo huo, wakatoa opinion zao na wakazungumzia mipango yao kuelekea katika mchezo huo na jinsi gani ambavyo wanajipanga kuweza kutafuta tiketi. Lakini kwa upande pia wa Orlando Pirates, nao kocha wao Mandla Ncikazi ambaye alizua mjadala mkubwa sana hapa Tanzania baada ya mchezo kumalizika, naye pia alipata muda wa kuzungumza na kueleza kile ambacho ameweza kuzungumza. Amezungumza vitu vingi sana, lakini moja ya vitu ambavyo amevizungumza ni kwamba vile ambavyo alivisema Tanzania na uhalisia wake, lakini pia akamchana Barbara. Hebu tumsikilize hapa akizungumzia swala hilo na swala la Barbara.
I'm an honest person. I had to put things in perspective, but that has been put aside. You can't use that as excuses. Now we're playing at home. We have a much bigger responsibility of leading this team into the semi-finals, and anything less than that will be seen as failure with all the challenges that one might have faced. So one, that is said and done, and it's not changing. It's still as I said it, whether people are using any accent, non-African accent, to try and deny the facts. The facts are just clear. We just have a responsibility as Orlando Pirates to focus on the match tomorrow and don't be distracted deliberately by focusing on the outside of the field, but we just have to focus on the field of play and try and win the match.
Akisema hapo kocha msaidizi anasema kwamba chochote ambacho alikisema yeye anaamini kina ukweli na haijalishi kwamba mtu yoyote ambaye anatumia accent ile lafudhi ambayo sio ya Kiafrika ambayo inapinga kile ambacho alikisema. Na kama unakumbuka wakati Barbara alivyohojiwa na redio moja kule South Africa alikanusha vile, lakini tunajua accent ya Barbara ni accent fulani hivi, wabongo tunasema anatema yai. Kwa hiyo ndio hapo amemchapa Barbara kwamba anatumia accent ambayo sio ya Kiafrika kuweza kukanusha kile ambacho ameweza kukisema hapa nchini Tanzania. Kwa hiyo unaweza kuona ni some sort fulani hivi ya yani kama kumbagua hivi Barbara, kwa sababu swala la accent haliji, yani accent mtu akiongea kwa lafudhi yoyote tunachokiangalia ni message ile ambayo ameweza kuongea. Kwa hiyo kusema accent ni kama analeta some sort of ubaguzi, kwa sababu Barbara tunajua ni mweupe, lakini pia sisi ni weusi wengine. Kwa hiyo ukianza kumention hivyo ina maana kuna some sort ya ubaguzi. Kwa hiyo ameweza kulizungumzia swala hilo Mandla Ncikazi, lakini mwisho wa siku amesema wao wako kwenye ardhi ya nyumbani, kwa hiyo hawaangalii excuse yoyote. Lakini pia amesema kile ambacho amekisema Barbara kinajaribu kuwa distract, yani kinajaribu kuwatoa Orlando Pirates kwenye reli, wakati yeye anakumbuka kile ambacho alikisema. Sijui kama alifikiria Simba kitawaweka kwenye position gani. Nipe comment yako kuhusiana na haya ambayo ameyasema kocha wa Orlando Pirates. Unahisi anaweza kuwa na impact kuelekea katika mchezo wa mkondo wa pili robo fainali?
Jonas Mkude anifundisha Kiswahili matusi tu.
Kikosi cha Yanga yoyote atotokea, awe Madrid awe nani,